Napenda kwa mara hii ya kwanza kabisa nichukue nafasi hii nipongeze KPA ama Kenya Ports Authority kwa kuingilia kati na kuweza kuwa mdhamini wetu mkuu katika ligi hii ambayo inaanza juma lijalo. Kwa kweli tunashukuru na tunachukua nafasi hii kama changamoto kwetu kama vijana, na nafikiri itaweka vijana wengi busy pale mtaani, na sisi kama uongo, ama viongozi ambao tumekuja hapa kuweza kuhamasishwa habari hizi, basi tutajituma zaidi ili kukuza talanta za vijana wetu pale nyanjani. Lakini kikubwa zaidi tuwashukuru, maanake kwa mara ya kwanza hii Kenya ndo tunapata ligi ya FKF County League inakuwa sponsored. Kwa hivyo pongezi zangu, na sisi tunatoa wito kwa mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi. Unapopata mdhamini pia na wewe tuweze kutangaza mdhamini wetu tunapokuwa katika mechi zetu mbalimbali, ili naye pia asikie kutiika moyo na aendeleze si Kwale peke yake bali hata kule kwengine. Lakini kwa vile ameanza na Kwale, sisi tunahimiza mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi na Mungu awabariki sana Kenya Ports Authority kwa nafasi hii.
Pengine wito wako kwa mashirika mengine.
Wito wangu kwa mashirika mengine kama wanaweza kuingilia kati, KPA wametupatia ufadhili wa jezi, mipira na nets na ground marking na pamoja na kutusaidia kidogo tu na mambo na nauli, na tunaona bado tuna uhitaji zaidi. Kwa hivyo pale KPA amefikia, si kwamba ni amemeet yale malengo ambayo tutakuwa tunaweza kusaidika moja kwa moja kwamba hatutakuwa na matatizo. Bado tunaona tuko na changamoto kidogo kidogo, hatujapata ule ufadhili 100%, lakini tunashukuru. Lakini kama kuna mwingine atakayeguswa, basi akiingilia kati, vipaji vipo na zile timu zetu ambazo zimeenda regional tunaona Kwale County tunaongoza. Kwa hivyo wakiwekeza zaidi kwa vipaji vya Kwale tunaweza kupata klabu kama mbili tatu, utaweza kuzipata hapo mbeleni ziko katika Kenya Premier League. Maanake Kwale vipaji vipo na hilo ni dhahiri.